Vyama badala yake wajitokeze kusikiliza sera za vyama mbalimbali vya siasa nchini ili waweze kuchagua viongozi kutokana na sera zitakazowaletea maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hayo yamebainishwa na mgombea ubunge jimbo la Buchosa kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Marco Manyilizu wakati wa kunadi sera za chama hicho kwa wananchi wa kata ya Nyehunge wilayani Sengerema. Tupate taarifa zaidi.
Hakikisha jimbo la Buchosa tunaongezewa gridi ya taifa, tunatoka kwenye KV 33 na ujue umeme wa Buchosa.
Akizungumza katika mkutano wa kampeni, mgombea huyo amesema kuwa sera za chama chake ndio suluhisho la kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwanza ilani yetu, ilani ya ACT Wazalendo ina mambo mane tu. Ina mambo mane tu. Wengine wana mambo 30 na kitu, wengine wana mambo 20. Mimi tuna mambo haya tu. Mane tu.
Aidha, Manyilizu ametaja vipaumbele vyake ikiwa wananchi watampatia ridhaa ya kuwaongoza.
Nitahakikisha akina mama wanapata afya iliyo sahihi, wanapata huduma ambazo zinastahili. Sasa hivi nilienda Bukoko bahati nzuri, nikakuta akina mama wanaunda madaftari ya shilingi 500 500. Kadi inauzwa 100. Unamwambia mwananchi ndio daftari la 500, ina maana umemzalishia 400 nzima.
Baadhi ya madiwani na viongozi wa mkoa wa chama hicho wakaeleza jinsi chama chao kilivyojipanga kuleta mabadiliko ya kiuchumi ikiwa kitapatiwa ridhaa ya kuongoza kuanzia nafasi ya udiwani, ubunge na uraisi.
Kwenda kupasua barabara la kutoka Nyehunge kuunganisha Kayenze, kuunganisha Geita.
Tunaomba mtakapokwenda kupiga kura tarehe 25 msifanye makosa ambayo mtakwenda kujutia miaka 5 ijayo.
Ni chama cha kwanza ambacho kimepeleka mpango kwa wananchi. Ni chama cha kwanza kutoa ilani kabla ya vyama vingine vyote. Vyama vingine vimezunguka na majina ya watu, lakini ACT Wazalendo itanguliza ilani, wananchi waisome, viongozi waipitie, waone kama wanatosha.
Wilaya ya Sengerema ina majimbo mawili ambayo ni Sengerema na Buchosa, ambapo chama cha ACT Wazalendo kimesimamisha wagombea katika majimbo hayo.